Katika jumla ya hizo, ya tatu tuliyopanga kuifafanua kwenu ni fitna inayoitwa duatu dhalala. Duatu aldhalala, walinganiaji wa upotevu. Kuna walinganiaji katika dini ya Uislamu, lakini ukiwafuata badala uongoke utapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia haya kwamba walinganiaji wapo, lakini si kila mmoja atakuongoza. Wako wengine watakufanya nini? Watakupoteza. Na walinganiaji vile vile. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ni sahih muttafaqun alayhi, Mtume amesema duatun ala abwabi jahannam, walinganiaji wako katika milango ya moto wa Jahannam, wanalingania watu njooni, watu wakiwatizama wanawaamini, wakiwafuata wanawatia motoni. Duatun ala abwabi jahannam, anasema man ajabahum ilaiha, atakayewajibu wao, yani kuwaitika akawasikiza, qadhafuhu fiha, watamtupa katika moto. Uliona waongoka, kumbe wapotea, atatupwa katika moto kwa hao walinganiaji hao. Sasa wakati Mtume akisema haya, Hudhaifa ibn al-Yaman ni katika aliyoyasikia, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sifhum lana, tuelezee wakoje, tupe maelezo yao ndio tuwajue kwamba wale walinganiaji wa watu kuingia motoni ndio hawa. Mtume akasema hum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina, hao nawataja kiufupi tu, kuwajua ni ngumu, lakini wanatokana na ngozi yetu na wanaongea lugha yetu. Yani akikusudia wanavaa kama tuvaavyo sisi, kanzu, kama ni kofia, kama ongezea kilemba, kama ni majuba kwa juu, majoho, yuwavaa tuvaavyo sisi na yuwaongea tuongeavyo sisi kwa ulimi wetu. Anatumia hadithi na anatumia Qur'an, lakini kwenye kuzieleza, kwenye kuzifafanua, hutoa ufafanuzi ya utakao yeye. Sasa ile ile aya uisomayo wewe ndio aisomayo yeye, ile ile hadithi uitegemeayo wewe ndio aitegemeayo yeye. Mumetofautiana kwenye maelezo, wewe umeelewa ile sawa, yeye ameelewa ile si sawa. Na ukimwangalia wakuta angalia namna alivyo yule bwana, bila shaka ndiye. Ukifika motoni. Hapa ndio penye hatari kubwa zaidi sasa, kwa sababu yakaribia kwamba ni ngumu kujua yale maelezo ya yule, hii ya motoni ama ya peponi, yakaribia ni ngumu kufahamu hilo. Na ndio kila mtu akatakaniwa asome, kila mtu akatakaniwa atafute ilmu yenye sanad. Huyu mnayesoma kwake amesoma wapi? Amesoma kwa yule, yule amesoma wapi? Amesoma kwa shekhe yule, na wote waangalia ahwali zao, huyu amesoma wapi? Huyu uhakikishe ile sanad ni muttasil mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka uko kwenye mikono salama ya sasa. Lakini ukawa umekwenda kwa mtu kusoma, ukimuuliza huyu mwalimu wangu shekhe lake ni nani? Shekhe lake fulani, umetajiwa kabisa, na yule fulani na yule fulani, ukafika mahali imekatika, huyu ansoma wapi? Alizitoa kichwani mwake, alikuwa akiketi alafu zikimpanda usema hapa manake nini, uketi alafu akili kimtuma usema hapa ni hivi. Kwa kuna mahali imeraruka, imekatika. Yale aliyoyasema huyo shekhe wa mwisho aliyatoa kichwani mwake, akwambia na mtu nyuma, haiendi mpaka kwa Mtume. Utajua hapa maelezo yanatoka katika vichwa vya watu haya, mimi sina haja nayo, mimi nataka yale ambayo yameungana mpaka kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wako walinganiaji ndugu zangu ambao wapeleka watu motoni badala ya kuwapeleka wapi? Peponi. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, fama ta'muruni in adraktuhum, mimi walinganiaji kama hao nikiwapata wanishauri nifanye nini? Mtume akamwambia, talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, Ukiwakuta hawa walinganiaji usiwafuate. Wewe fuata jopo kubwa la Waislamu na umfuate kiongozi wa Waislamu. Angalia as-sawadul a'zam ni kina nani, wingi ni wapi, upande upi ndio uliobeba ulamaa wakubwa kutoka zama za Bwana Mtume, upande upi ndio ambao una jumhuri ya watu wengi kutoka huko. Ingia upande huo. Ule ambao ni watu tu wa kuhesabika kwa vidole, ukihesabu misikiti yao waitafuta, so uko wapi, uko wapi, ukitafuta mji mwingine uko wapi, acha hiyo, watakutumbukiza katika moto wa nini? Wa Jahannam. Hakuna kitu kibaya kama hichi. Alipokuwa akielezea maneno mfano haya, Al-Imam Ibn al-Qayyim alifikia mahali katika kueleza hawa akasema, fahum fi surati adilla wa fi lhaqiqati qutta'u turuq. Hawa mashekhe wa namna hii kiuhakika ukiwaona, hawa wanipeleka kwa Mungu, hawa waniongoza hawa, lakini lau kama waelewa wewe, hao ni majambazi, anasema wanakupoteza, qutta'u turuq hao wanakuibia dini yako, ni wezi, ni matapeli. Lakini kwa kuwa wewe hufahamu, ukaona zote ni sawa, zikachanganyikana, kumbe hakuna kitu chochote. Hii ni fitna ya tatu ambayo ni ya watu kupotezwa ndani ya dini.